Utendacho mavani hakina marejeo. Dunia mwendo wa ngisi, walisema Waswahili wa zamani kwamba hivi sasa ni maovu, hifa utanikumbuka. Manake unapomwona mtu ni mbaya, lakini akifa utamkumbuka. Leo tofauti na siku zingine, ninakusimulia kisa chenye mvuto, kisa chenye mguso na ukaribu wa ajabu katika utendaji wa mwanadamu. Kisa cha Mtakatifu Denis wa Paris, Ufaransa. Karibu katika Mawanda ya Maisha. Jina langu ni Mwalimu Nyakundi, mwalimu wako wa fahari. Mtakatifu Denis almaarufu kama Saint Denis alikuwa askofu wa kwanza wa Paris na msimamizi wa nchi ya Ufaransa. Utume na kazi yake ulianza katika karne ya tatu, takriban mwaka 250 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu. Mtakatifu Denis alitumwa na mkubwa wake wa wakati huo, Papa Fabian. Alitumwa asafiri kutoka Roma kwenda Gaul, eneo ambalo ni Ufaransa ya sasa, kuhubiri Injili ya Kikristo. Alipofika Gaul, alijenga kanisa kwenye kisiwa cha mto Seine huko Lutetia, eneo ambalo ni Paris ya sasa, akiwa na wenzake wawili, Rasitkas na Eleutherius. Baada ya kipindi kifupi, mafanikio yake katika kuongoza watu kwenye Ukristo yaliwakasirisha sana viongozi wa kipagani, na hapo ndipo walianza vita na imani ya Mtakatifu Denis. Wakati wa utawala wa Kaisari Decius, Denis na wenzake wanasemwa walikamatwa, wakaanza kupewa mateso makali, na wakati wao wa kuuawa ukawa umewadia. Siku ya siku, kweli siku mbaya. Siku hii ilipofika, basi walikatwa vichwa kwenye kilima kirefu zaidi mjini Paris, ambacho leo kinaitwa Montmartre, jina linalomaanisha kilima cha mashahidi. Kutegemea historia ya hadithi hii, baada ya kukatwa kichwa, mwili wa Denis uliinuka, ukachukua kichwa chake mkononi na kutembea umbali wa kilomita 6 huku ukihubiri kuhusu toba na wokovu. Denis alikuja kuanguka na kufariki mahali ambapo alitaka azikwe mwenyewe. Eneo hilo liliitwa Basilika la Saint Denis, na baadaye mahali hapo palijengwa kanisa kubwa ambalo lilikuja kuwa Basilika la Saint Denis. Kanisa hili lilikuja kuwa mahali pa kuzikwa kwa wafalme wa Ufaransa, na hata leo Mtakatifu Denis anaheshimiwa na kuhesabiwa kama mmoja wa wasaidizi wa 14 watakatifu, na watu wenye maumivu ya kichwa wanapopiga dua basi hutaja jina lake kwa ajili ya baraka zake. Haya ndiyo yale maajabu yaliyojificha ndani ya historia kongwe ya dini. Kwa sababu hiyo na kwa sababu ya tukio hili, anajulikana kama mnyanyua kichwa, ama kwa Kiingereza msamiati teule ni Cephalophore.